Hello is vipi, mimi ni Official Kaka J, kila siku na kisha kwamba nakusogezea story ambazo unafaa uzijue kutokea hapa nchini Kenya na pia nje ya nchi. Kwa hivyo ni vizuri kama ni mara yako ya kwanza ukatucheki pale kwenye YouTube ya kwetu ambayo ni KAKAJAYONLINE, na I say utakuwa unapendezwa na kile ambacho tunakifanya kila siku. Sasa ni vizuri ukaweza kushare, like na pia una comment, itakuwa inapendeza sana. Mimi ni Official Kaka J pale kwenye Instagram ya kwako na tunakuwa tunakwenda vizuri sana. Sasa leo hii nimeona nikusogezee story ambayo iliweza kutikisa mitandao ya kijamii hivi majuzi kumhusu dada fulani ambaye ni mtangazaji maarufu hapa nchini Kenya. Ukizungumzia ladies ambao wanajikaza sana kuhakikisha kwamba wanafanya utangazaji na kuwa unafikia watu wengi sana, I say huwezi kosa kumtaja Lynn Ngugi. Huyu ni dada fulani ambaye alikuwa anafanya kwenye kampuni moja maarufu sana hapa nchini Kenya inajulikana kama TUKO News, na hii kampuni ambacho walikuwa wanakifanya ni kwamba walikuwa wanafanya interviews kuhusu watu tofauti tofauti ambao wanasimulia maisha yao, vitu ambavyo vimewahi wakuta na kutokea kwenye maisha yao. Sasa na huyu dada akawa ni miongoni mwa star ambao walikuwa wanakubalika sana kwenye ile TV na akawa na mashabiki wengi sana. Maanake ukiangalia kwenye hiyo TV ya kwao, I say interviews ziko nyingi sana. Kila siku wanahakikisha kwamba wanaachia interviews tofauti tofauti na watu na kupata kusaidika kupitia kile ambacho walikuwa wanakifanya. Sasa kuna tetesi kwamba huyu dada alikuwa anatoka, yani alikuwa anasepa kwenye hiyo kampuni na watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, mbona akaamua kufanya kitu kama kile, kipi kinaendelea? Sasa unajua kwa maisha inabidi unajibadilisha na kuamua kitu ambacho kitakusaidia baadaye. Sasa Lynn Ngugi ni miongoni mwa dadas ladies ambao wameona ni vizuri sana jipe time na kuanzisha kitu cha kwake, na leo hii ameweza kushangaza watu wengi sana, manake ameweza kuja live kwenye YouTube ya kwake ambayo ni Lynn Ngugi na kuweza kuweka mambo wazi na kusema kwamba watu walikuwa wanamuuliza maswali mengi, mbona na wapi anaenda, deal gani amepata, TV gani anakwenda, kipi kinakuja. Sasa leo hii ameweza kuweka vitu wazi na kusema kwamba anawashukuru sana TUKO News kwa kumpea nafasi pamoja manager wake na pia colleagues ambao walikuwa wanafanya kazi na wao. Kwa hivyo amewapa pongezi sana kusema kwamba anawashukuru kwa kuwa walimkubali kinoma sana na kumpea support kubwa kuhakikisha kwamba utangazaji wake unafikia watu wengi sana. Sasa leo hii ameweza kusema kwamba hakuna pahali popote anaenda, ambapo anakwenda ni hapo hapo tu kwenye YouTube ya kwake. Kwa hivyo watu wasiworry sana kuhusu yeye kupotea TUKO News. Yaani yeye ataendelea na kile ambacho alikuwa anakifanya. Kwa hivyo ni vizuri watu wakafika kwenye YouTube ya kwake na kwa wakacheki kile ambacho atakuwa anakifanya. Sasa mimi nimeona nikuchukulie video fulani ambayo alikuwa anazungumza haya yote na tutakuwa tunakwenda sawa. Unajua ni vizuri pia ukaweza kumcheki pale kwenye YouTube ya kwake ukaona interview yote kabisa na utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni Official Kaka J, zidi kusogezea hapa kwenye YouTube ya kwetu na utakuwa umetisha kinoma noma. Asante yo.